Mji Mwema ni eneo gani? Yaani pale ukishavuka, ukishatoka baharini,
Mtaa wa Gogo.
pana umbali sana na pale au hapana umbali wote?
Sio mbali.
Sio mbali. Unatumia nauli shilingi ngapi kufika nyumbani kwako baada ya kuvuka Panton?
Ukivuka Panton 500.
500. Sio mbali. Nafikiri hata kwa miguu unaweza ukatembea kama nauli ni 500.
Eh, sio mbali.
Narudia tena kuuliza, una swali lolote? Ukinipigia simu sitopokea. So ninakuuliza zaidi ya mara tatu. Kama una swali, una ushauri, una maoni, niambie. Tumekutana uso kwa macho, usisubiri ukanitafuta kwenye simu.
Yaani hapo maswali yangepatikana kama tumeshapata jibu, ndio tungeuliza.
Haya, jibu hilo hapo. Haya, kipimo chako hicho. Ndio. Uliza swali.
Sasa hapo hata mimi hapa naweza nikauliza swali dokta.
Haya, karibu.
Hapa majibu ananiambia nipo vizuri, kipimo mstari mmoja negative. Sasa swali langu inakuja, kwa sababu gani tukienda hospitalini, maanake nishaenda hospitali ya serikali, nishaenda hospitali ya watu binafsi, lakini majibu yanakuja ni positive. Afu wewe kwako dokta yangu napata negative.
Swali la pili.
Yaani swali yangu kweli, kwa sababu labda nahitaji saa nioe, watasema tuende hospitali, jibu inakuja positive. Mwanamke kumwambia tuondoke kwa Msigwa, ndugu zake sasa anaweza akaja akauliza vipi mpaka anaondoka huko, labda huyo dokta umempanga wewe hivyo ama inakuwaje?
Hayo ni maelezo. Swali ninalotaka la kwanza ni hilo. Swali la pili,
Sina.
swali ni hilo tu, una lingine zaidi ya hilo?
Ndio.
Haya, bi mkubwa, swali au maelezo? Sasa fanya hivi,
Ndio dokta.
kuna Unigold ambayo inapimwa hospitali, kuna Bioline ambayo inapatikana hospitali, lakini hata madukani vipo wanauza shilingi 5,000. Sawa.
Ndio dokta.
Hii damu ulioweka hapa ni ya kwako, ni ya nani?
Ni yangu umenichoma hapa
Ni ya kwako. Una hakika kabisa ni ya kwako,
kabisa na uhakika.
uko wazima?
Hapana.
Okay. Vipimo vya HIV viko takribani aina 18, sio aina moja, viko aina
10
18.
18.
na ugonjwa ni mmoja huo.
Ugonjwa ni huo, viko aina 18.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unatumia vipimo viwili tu ambavyo ni Unigold na Bioline. Sasa jibu ni hili, kuna Unigold ambayo ndio inavyosemwa inathibitisha kwa mtu huyu ni positive. Sawa.
Ndio.
Kariakoo wanauza boksi 50,000 ya Unigold. Bioline wanauza 30,000. Sawa.
Ndio.
Mchukue mchumba wako au mkeo, nenda naye hospitali ambayo wewe unaiamini. Chukua hiyo hiyo damu yako, weka kwenye vile vipimo vyote. Usichukue damu ya mtu mwingine, damu yako.
Hapana.
Ukiona majibu yanatofautiana, wewe na mchumba wako mtashauriana nini mfanye. Lakini hiyo Unigold Kuna Unigold tarehe yake kwenye box, kuna tarehe kwenye kipimo chenyewe cha Unigold ndani kuna tarehe, kwenye maji kuna tarehe, kwenye pamba kuna tarehe, zote zinafanana. Ukipima kwenye kipimo hicho utapata negative. Lakini kuna Unigold tarehe yake iko mbele, maji kipimo tarehe yake iko nyuma. Ukiweka damu yako hiyo hiyo itatoa majibu tofauti. Sasa ni mapenzi yako, unakubali majibu ya vipimo hivi au hivi. Lakini box hili moja.
Moja.
Umenielewa? Sijui
Nakuelewa dokta wangu.
umenielewa?
Ndiyo.
Sasa ukishapata hayo majibu utachagua kwenye vipimo vile, utachagua 10 vinakuunga mkono au utachagua 15 visivyokuunga mkono. Lakini damu ni hiyo ya kwako. Kiswahili nafikiri nimeeleweka.
Nakuelewa.
Hakuna swali lingine. Mimi nawe tumeagana sasa. Kwa hiyo kila laheri. Ukija kwangu uje na stori zingine, sio stori hizo. Ukija stori hizo nitakufukuza. Uje na stori zingine. Nimekueleza kila kitu kiko wazi. Vipimo vya HIV si vya malaria, vya HIV. Kampuni inayotengeneza vipimo vya HIV ziko 18. Vipimo vinaotoka Korea ambavyo vinapimwa by online ambavyo vinauzwa shilingi 3,000 mpaka 5,000. Hospitali vingine vinakuwa bure. Sijui kama hospitali zingine wanauza, wanapima kwa pesa, sijui. Inakuwa bure. Soma zile tarehe zake. Ukiona kipimo tarehe ya box la nje, ukaona kipimo cha ndani, ukaona kipimo cha maji, yani kale kachupa kake kadogo cha maji, ukiona tarehe zake ziko sawa, usiwe na hofu yoyote, utapata negative. Ila ukisoma ukaona tarehe ya boksi nyingine, tarehe ya kipimo kingine, tarehe ya maji nyingine ndani ya boksi moja, wala msibishani na mtu. Nimekuambia unauza 50,000 Kariakoo pale. Weka vipimo vyote mezani au chumbani au kwenye mrago, weka. Chukua damu yako, weka, weka maji, majibu yatatoka tofauti.
Maji unaweka matone mangapi?
Wameandika pale kila kitu.
Sasa mami dokta, nilikuwa naomba uniandikie kwenye karatasi hivyo vipimo.
Siwezi. Yaani wanasema wewe usikii, mimi natoa wapi? Kitabu kichwani. Kwa naongea, weka kichwani, kafanyie kazi. Mama, kila la heri. Asante sana, unaniambia nimsaidie mtoto wako, nimemaliza.
Kwa hiyo hapo yuko vizuri sasa,
Kwangu mimi nimemaliza, nimemruhusu.
haina haja kuongeza dawa wala nini.
Na kwangu mimi hamna haja, labda hiyo mapenzi yake.
Lakini katika kwenye simu mimi huwaga nakufuatilia sana.
Ni swali, ni maelezo, nataka swali.
Unasema
Maelezo sina muda wa maelezo. Kama una swali niulize.
hapo mimi swali sina.
Kila la heri. Haya mama, asante.